Pale pale, lakini mimi sipaoni kwamba mpale, ona mpingine. Asema kwamba mtu amezini na mwanamke, baada ya kuzini kwa bahati ikawa mwenye kuoana, iwe itakao yatokea itakayo kutokea, lakini iwe mwenye kuoana. Baada ya kumuoa tu kwa siku kadhaa ikatabayani ule mwanamke ana nini, ujauzito. Sasa yeye kawa imemtia mushkili, hii mimba ni ile ya mwanzo kabla siyamuoa au imeingia baada? Na mimi nitashindwa kuyulisha hapo. Umefahamu ha? Yaani yeye amezini na mwanamke, akisha kuzini naye, wewe hutaki kunoa, ulikuwa unataka hili tu lako. Siku zote alikuwa unaniambia mimi basi si nitume mimi ndio nikapeleke maneno, mbona sasa hivi ushapata haja yako? Ha, twende tukaoane sasa hivi. Twende, twende. Wakaenda wakaoana. Walipokwenda kuoana, mwanamke baada ya wiki akapatikana, akajihisi kwamba nini? Mimba tayari. Sasa yeye kawa mushkili imemtia. Je, hii mimba ni pale kabla ndoa au mimba nimekuya baada? Na mimi pia hapo nitashindwa. Ikiwa kuna madaktari waweza kukupa uhakika wakakwambia hii mimba ya wiki, hii mimba ya miezi, hii mimba ya kadhaa, atakutolea utata. Sasa hapa si mwanachuoni atakayekutoa hukumu. Mwanachuoni atakwenda kuelezea baada ya maelezo ya nani? Ya daktari. Kwa hiyo mwanachuoni hapa asubiri maelezo ya daktari. Tena daktari awe ni mwaminifu. Nenda mahala pawili patatu usikize. Ikiwa zile riwaya zatofautiana, hii ya yana, kwingine nena hii ya yuzi, kwingine nena yuzi la mayuzi. Sasa hapo tumekuwa tumeshindwa tushike ipi? Lakini umekwenda mahala pawili patatu, hii ya yana, hii ya yana, hii ya yana, basi alhamdulillah. Hii ya yuzi, yuwe mbario hiyo, si yako hiyo. Naam. Wewe utapitia kwa mawali, au sio? Si utakwenda kwa wali wake, si ndio? Mimi nakwambia sharia ni hini. Kama kuna sharia kwamba wewe utatukana mwende mkaoane tu, mimi siyui hiyo sharia kwamba Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani wazi, ankihuhunna biidhni ahlihinna. Hii ni nasi ya Qur'ani, waoweni kupitia wazazi wao, waoweni kupitia mawali wao. Hii ndiyo sharia. Ina maana mimi nitakapokuwa mmekuja kwako Habshi, namtaka binti yako, wewe utaniambia binti yangu sikatai, lakini hayamaliza eda, meatoa yuzi, au sio? Si utakuwa wajua ile habari, binti yangu mashallah naye amekaa siku nyingi hayaolewa. Utakuwa wajua ile information. Yani wewe utakuwaje wali siyui hela kamuuliza uko kwenye eda una mume? Yani wewe wali gani wewe huisi hata ndu yako ana mume, hana mume, ameolewa, hayaolewa, ameatwa, hayaatwa, hufai kwa wali wewe huko. Sasa ikiwa kuna watu hutundana tu wao kwa wao, wakenda wakiozeshana, hayo ya wao kwa wao. Hii iliwekwa kwa sabaya. Hii iliwekwa kwamba sabaya. Sabaya nini? Sabaya sisi tumekwenda kwenye vita, tumeteka kule kwenye vita tumewateka wanawake, tukaambiwa hawa msiwaingilie. Hakuna kuoa pale. Ukiteka mwanamke hakuna kuoa. Hakuna kuoa. Wewe angalia ule umpendaye. Wewe umpenda rangi gani? Mpenda mwili gani? Tukua mvako. Lakini ukaambia la, hata tastabria bihaidhatin. Ngojea mwanzo umeone atapata period. Usiende ukao. Kisha ni hayo sasa. Kwa nini apate period? Ili upate kujua kwamba huyu kizazi chake kiko clean. Sio kaza wamepata kijana sasa kisha ungojea mimi nina ndevu, mbona kijana mpaka yeo hayatokea ndevu? Huyu si wangu. Ulikwenda kuitia mwenyewe wasiwasi. Umenifahamu ha? Lakini mwanamke asokuwa sabaya hatukuwekewa. Mwanamke aliokuwa sabaya, mimi mwenye kuozesha, ukija na msichana wewe, mimi nitamuuliza. Mimi Izudini, ukija na mwanamke yote nitamuuliza, wewe ni msichana? Ah, mimi ni msichana. Basi sina haja masala mingi. Ah, mimi si msichana. Oh. Kwa hiyo wewe uliapa. Naam. Alikuwa hataje mke wako, mume wako? Ah, mume wangu mimi na yeye hajanijulia sasa miezi 6. Sasa hajakulia miezi 6 ndio ameshakuwa ameatika. Unaona? Kwa sababu mimi pia ni jukumu langu nikiozesha kama sikujulia, mimi nitajulia information. Ah, mume wangu ameniata. Ehe, alikuwa hata vipi? Aliniambia mimi wewe si mke wangu tena. Alikuwa hata kwenye tahara, uko kwenye hedhi, aliata mimi niko kwenye tahara. Haya, umekaa tahara ngapi wewe? Mmekaa tahara yenyewe alikuwa amekuingilia. Nitamuuliza masala mpaka nijue kwamba kipindi hichi cha sasa afaa kufanya nini? Kuoleka. Au Kipindi cha sasa bwana, mwanamke subiri wewe, eda lako litamalizika baada ya Ramadhani. Ah, ustadhi bwana, sijui kama una hamu mno ya mume, nenda mwingine akuozeshe, lakini mimi sitokuozesha mume yula mume, sitokuandikiza mume yula mume. Ha? Wewe bado huyamaliza eda, umenifahamu? Sasa lile ni jukumu la mwenye kuozesha, lile ni jukumu la mwenye, sio mwenye kuozesha akia yeye uangalia tu mfukoni, mwambie kuozesha 5,000. La, masala mwanzo ujue mpaka hapa papastahiki kuozeshwa au hapastahiki. Masala ueleza wewe sabaya, twende.